Imagine kuna kondoo imekaa tu chini naona eti Rigathi Gachagua ama kufuatana na Rigathi Gachagua itakuja imletee chakula kwa meza. My people, regardless of your political view on the current administration, I need to tell you that Rigathi Gachagua is a nobody. He is not the man to watch. Rigathi Gachagua is full of propaganda. He loves propagating things and fueling things. Just the other day, Rigathi Gachagua decided to reduce complex crisis kama fuel, which was globally and needed global solution, to slogans, propaganda. Rigathi Gachagua akionanga microphone anachemkanga, anaivanga kama kuku inataka kutaga mayai, anaonanga opportunity ya kuuzia watu uoga, kuuzia watu uongo. Rigathi Gachagua, I need to remind you that you are not the best candidate for Kenyans. Na nataka nikuambie tusahau about being president because as Gen Zs we've decided that tunarudisha Ruto two term. Rigathi Gachagua, usidhani hatujui eti huu unatakanga ufanye kazi na government. You are only criticizing the government for your own gain. Kwanza kuna mama mwingine hapa mwenye pia kona kuru Gen Z Badi. Gen Z Badi is always criticizing the government, everything anaongeanga about President Ruto. And yet he's not coming out to tell Kenyans that the government is giving them free accommodation. Wanaishi kwa nyumba za government hapo Nakuru. Hiyo hakuji kusema. Hata wanaiba maji za taps, maji za kanjo, maji za kanjo zenye zinaenda kwa nyumba za watu, walitoboa hapo, walichimba hapo mchanga inaingia kwa nyumba yao. She's not talking about that. So Wakenya mkuwe mkijua that hao Wakikuyu wenye wengi wao wanajaribu kwa recruit so that you guys can join them. Hmm? Kupinga President Ruto, going against President Ruto, just know that they are lying to you. Those people are working for their own stomachs, for their own gain, and you need to know that those are State House gatekeepers. The likes of Rigathi Gachagua are tumbocrats. Those are people who are only fighting for their families. Nyinyi Rigathi Gachagua anakuja wadanganyisha hapa watu wanaenda maandamano na yeye watoto wake wako kwa nyumba. Wake up. Kenyans, it's high time now we should start thinking for ourselves na hatufai kubebewa akili ni kama sisi ni kondoo. Rigathi Gachagua is not the best person mwenye anaweza patia watu laini ama kutuambia what to do. Rigathi Gachagua is not the best person we can understand. Rigathi Gachagua is used to lying to the vulnerable Gen Zs, taking them direct into slaughterhouse. Rigathi Gachagua, tunakwambia hatukutaki na hatukupendi na tunajua vizuri that unataka President Ruto afanye kazi na wewe, and that's why you are blackmailing the government. Stop telling us the bad side of the government. Start telling us the good side of the government, that your kids are also benefiting in different ways. Rigathi Gachagua, sisi sio wajinga. This is the same same government that you used to support, you used to back this same same government. Why are you criticizing it right now? Is it because you are impeached? Rigathi Gachagua, tafadhali tupatie amani, tafadhali tupatie President Ruto nafasi kufanya kazi. We want President Ruto to deliver to the people who voted him. And just know that President Ruto anarudi two term.